Fanya nini unapogundua kwamba ni mtu ambaye ulimkabidhi maisha yako yote na ukaamini kwamba kama ni ndoa utapata maisha mazuri, utapata na wenda mtaishi, hata kama ni kwenye ndoa mtaishi maisha yenu ya furaha. Linapotokea jambo la mabadiliko yakaanza kutokea, cha kwanza, anza kutotegemea kile kitu ulichoamini kitakuwa 100%. Anza kupunguza ule uhakika. Nikiwa na maana gani? Ni kweli ulitegemea atabadilika na ataendelea kuwa upande wako na atazidi kukuhudumia au atazidi kukupa vitu ambavyo unatamani. Sasa ameanza kubadilika. Tengeneza mazingira kwamba ya kutohitaji kwamba akumisi. Nikiwa na hivi unanielewa vizuri kwamba utengeneze mazingira ya kutohitaji kwamba ni lazima akumisi. Hii ina maana gani? Watu wengi linapokuja swala la mapenzi huwa tunahitaji tuwafurahishe wapenzi wetu, tunahitaji kila wakati awe anakuwaza, anafikiria. Na ndio maana watu wengi huwa tunajikuta tunajitoa kupitiliza. Tuko tayari kufanya vitu ambavyo muda mwingine vinatuumiza, lakini mtu fulani afurahi, mtu fulani azidishe mapenzi, mtu fulani azidi kutukubali. Kwa hiyo unapogundua hali ya kubadilika, anza kutofanya vitu vya kumfanya akumisi. Anza kujitoa taratibu. Ulikuwa unamfuatilia sana, acha kumfuatilia. Ulikuwa ni mtu ambaye unaumia naye sana, acha kuumia. Ulikuwa ni mtu ambaye unamfuatilia, unaanza, oh, ulikuwa wapi, unafanya nini? Acha, anza kujitoa taratibu. Kwa sababu mtu anapobadilika, ina maana anataka uhuru wake binafsi, anataka maisha yake binafsi, na anahitaji apate muda wa peke yake wa kutafakari. Ili aweze kutafakari na kuona, je, wewe ni mtu wa aina gani kwenye maisha yake, lazima awe na muda wa peke yake wa pembeni.